Kwa hiyo mimi natamani unapokata mti wako usiangalie jirani anafanya nini. Na wengine wanapoangalia jirani anafanya nini, utakuta sasa yeye anauza duka la madawa, anasema ehe, nimeona kumbe ukiuza vitenge biashara ile ni nzuri kwa sababu fulani, mbona watu wanajaa, mbona kila siku yeye anatoka. Kwa hiyo na wewe unaanza kwenda kutafuta vitenge, umeacha duka la dawa hapa. Umeona vitenge, unaangalia tena unasema, hey, mbona naona kama duka la nafaka linalipa. Kwa nini nisianze kuuza sasa nafaka? Unaacha tena. Badala udili na ule mti wako upambane, lakini unaanza kudili na ya watu. Pambana kwenye eneo lako ukiwa pamoja na Mungu, mafanikio yapo. Bwana asifiwe. Usihangaike. Na ukikutana na watu wanaohangaika kuangalia mti wako, unaendaje? Unaendaje? Umefanya nini? Usihangaike nao, wewe endelea kusonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe. Kuna kitu pia nakiona hapa kwenye hili somo, kitu kikubwa sana. Hawa watu wanapotamani kwenda na mtumishi wa Mungu, ni kama ndani yao kuna kitu walikuwa wanakiona mbele. Anamwambia Elisha, utuwie radhi, umetupa ruhusa, lakini hebu twende pamoja. Twende pamoja na sisi. Yaani ni kama vile mimi nikawa na tafakari, huyu mtu inawezekana ni yule aliyepata wazo. Na ili wazo ni zuri amelipata kwa Mungu, na ndio maana akawashirikisha. Kwa hiyo nikasema huyu huyu aliyepewa wazo na Mungu akaona ni vizuri tuende na Elisha, tusiende peke yetu.